Walioonyesha bei za juu ni Tanzania China 3810 na Leniki 3750. Bei ya wastani ni 3773. Kwa kuwahudumia wananchi kwa ukaribu kama hivi. Haya mambo kwetu yalikuwa hayapo, lakini sasa hivi yapo. Niseme hongera sana kwa serikali. Niwaombe mnaoshughulika na masoko, walao mwezi wa 5 tuwe tunaanza kufanya hizi shughuli, kwa sababu wakulima tunalima ili tuhakikishe watoto wanasoma na sisi wenyewe tunaweza kujipatia mahitaji mbalimbali kupitia mazao yetu. Na ufuta, soya na mbaazi ni mazao ya kimkakati ambayo yanauzwa kupitia stakabadhi ghalani. Lakini washukuru kwa mnada wa leo na kwa ahadi ya meneja kwamba mazao haya yaliyouzwa leo kabla ya Ijumaa watu watakuwa na fedha. Nikuombe mhasibu, kwa sababu ni mwenyeji sana hapo, basi wananchi hao walau inapofika Ijumaa kila mtu aonekana anacheka.
Ninachowahimiza tu kuhusiana na masoko yetu haya ya ufuta. Ufuta mlionao muandae, kama ni kusafisha usafishwe vizuri na nini, muulete kwenye magala. Muulete kwenye magala kwa sababu maeneo mengine minada imekwisha anza. Sasa mkiendelea kukaa nao mwishoni mtakuja kupata bei za chini sana. Lindi wameshaanza minada na wataendelea, huku bei zitashuka. Kwa hiyo niwahimize tu muulete ili uweze kupata bei iliyo nzuri.
Kwa Songea. Mnada wa kwanza tuliofanya Kizuka ambao bei ilikuwa 3715. Mnada wa pili tuliofanya Matimila ambapo ilikuwa bei ya 3858. Leo huu ni watatu, sawa jamani? Lakini taratibu za hizi minada ni kwamba nyinyi leo hapa mtaamua kwa niaba ya halmashauri zifuatazo: halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Songea Manispaa, halmashauri ya Songea DC kwa ujumla wake, mtaamua halmashauri ya Mbinga vijijini, Mbinga mjini na Nyasa.
Mfumo upo vizuri. Leo tumeridhika wakulima, kwa hiyo tuendelee hivi hivi. Tunamshukuru Mama Samia kutupa mkosi yetu, tunauza leo kwa ujumla.
Sisi tunashukuru kwa niaba ya wakulima kwamba tumeuza kwa bei nzuri ufuta, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutetea mfumo huu moja kwa moja mnada kufika vijijini. Tumepata fursa kubwa na tutahamasika kuzalisha zaidi.
Na leo nashukuru kwa utaratibu wa leo, naona umeenda vizuri kwa kututembelea hapa. Naomba mambo yaende kuendelea, na mshukuru Rais Samia Suluhu kwa msaada wake, azidi kutufikiria.
Tumeridhika kiujumla na bei zenu ambazo mmekuja nazo, ila naomba huko mnakoenda ikiwezekana muongeze zaidi ili tufarijike zaidi wakulima, tuwe tuna furaha zaidi. Kwa mwakani tunaomba mje mapema mwezi wa 5 iwe tunakuwa tayari mazao yameshaanza. Mfumo tumeupenda, umekuwa mzuri.
Kuchelewa kwa mfumo kweli, mwakani tutaanza mapema mwakani, ili angalau mwezi wa 4 mwishoni maandalizi yaanze, mwezi wa 5 tuanze minada, sawa jamani? Kwa hiyo sasa hivi leo ni Jumatatu tumefanya mnada, angalau mpaka Ijumaa tunataka kila mkulima awe na hela yake mfukoni.